Mimi ndo unaanza kunikanya mimi. Unaanza kunikanya mimi kuliko kuwakanya wao wenyewe. Bwana mimi heshima tuheshimiane bwana. Heshima tuheshimiane. Ehe, ndio inakuaje sasa? Yaani wewe dada yangu, kila mara tu yani tukiwa tunakula, tukiwa tu tunakula. Yaani ninavyokutazamaga wewe ni kama vile kauso kamoja, yani kataswira fulani hivi kanakuaga kanakuja kanakupashika hapa. Yaani mimi nakuaga sielewi hata kidogo. Na zila kichakula chenu. Kibovu, beti mbovu. Unatarisha watu beti mbovu alafu kuleni, kuleni, kuleni. Sitokula tena. Mmenikata nani appetite? Nimesema Kiingereza na kama mkusikia nimesema mmenikata mlio mwema. Sitokula tena. Unafikiri mimi nakosa kwa kula wewe? Unafikiri mimi nakosa kwa kula? Sinaweza nikaenda nikala huko kwa mama nipakulie na nipa chakula. Nakaikutana naye huko njiani nitampiga mangumi.
Niftina, niftina tu, niftina, niftina tu, niftina, niftina tu.
Kutwa mnarogana, fitina juu, kusengenyana, mabaya mnafanyiana, kurudishana nyuma amnaya. Hawe umeolewa, kazi ni umbea na kutoka nje. Aula, aula, aula. Kijiji nilichotoka nimekimbia uchawi, huku nilipofika kuna majanga oh. Kuna vitu nafanya bila kuelewa eh. Dunia imenigeukia eh.
Hii hapa nadhani inatosha.
Sielewi, sielewi.
Sasa sio unakuwa unakuja vimitihani vyako na kutumikia hapa, afu unashindwa kuzingatia shule. Ukifika nyumbani unasoma tena, wewe unasema unasoma jioni, afu ukienda shule unakuwa uko vizuri kabisa. Sawa eh? Mtoto ni wa kusoma. Here.
Wewe ndio yote.
Eh. Ndio yenyewe. Maana tunaangalia hapa. Going to school. Someone may go to school for what for? To study. Pale utakuwa umepata. Oh, karibu. Sasa wewe nenda nyumbani. Hakikisha kabisa upitie pitie, afu ukienda shuleni utakuwa uko vizuri.
Haya.
Kasome.
Sasa unapitia wapi huko tena? Hiyo njia vyako vya shortcut, pita huku bwana.
Sijaja kukaa sana. Ila nadhani sakata nzima la Angel kupotea unalijua.
Yeah. Kuhusu Angel kupotea mimi nafahamu, maana mimi pia nimesikia.
Okay. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Nimekuja hapa nina uhakika kabisa Angel uko naye wewe. Yaani nina 100% kabisa wewe ndio uko na Angel. Na mke wangu kanihakikishia kabisa kwamba Angel, mtu ambaye anajua alipo Angel ni wewe peke yake. Kwa hiyo sitaki kuongea sana, namtaka Angel.
Unajua ndugu yangu, kuna vitu vingine unaweza ukatabasamu, maybe ukacheka, kumbe sio hata vya kuchekea. Hivi unapokuja hapa unakuja kuulizia, aidha unakuja kuhakikisha kuwa mimi ndo niko naye. Unajua vitu vingine vinahitaji pia ushahidi, haswa hapa Tanzania ambako tunaishi. Kila kitu ni ushahidi. Sasa mimi nitakaaje na Angel hapa? Aliyakuwa yeye ni mtoto wa kike, mimi ni wa kiume. Hapa nyumbani mimi naishi na mdogo wangu, japokuwa naye na matatizo yake ambayo anajua yeye. Ndugu yangu, hebu kuwa makini basi unachotaka kukiongea.
Sitaki maneno mengi ndugu yangu. Nderemo nyingi wala mimi hazinitishi. Ninachokitaka ni Angel peke yake. Ikumbuke siku ambayo mama yako alikuona kwa mara ya kwanza ukilia, kwake alitabasamu. Na ile hadi siku zote mama yako alikuwa akikuona unalia, alikuwa anakufokea na akikwambia unyamaze.
Wewe Majaga, hivi unajua kwamba wewe ndio nilikuwa nakutegemea kama rafiki, kama ndugu? Hivi wewe ndio wakwenda kumpelekea taarifa baba mkwe eti kwamba mimi namhifadhi binti wake? Lini umefika kwangu na kukosea binti wake yupo? Nakuchukia, yaani nakuchukia. Iwe mwanzo na mwisho, usinijue nisikujue.
Blaza,
Oh, karibu karibu ndugu yangu, karibu.
usiniambie kama wewe ndio mhusika humu ndani.
Ya, mimi ndo mhusika mwenyewe kabisa, ofisi ya David Collection, mimi ndo mhusika mkuu. Karibu.
Asante sana. Sasa mwenzio nimehangaika sana. Kuna show imeandaliwa kwa ajili yangu. Sasa nikasema kwa nini nihangaike wakati blaza waga naona napiga pamba kali. Nikasema ngoja nije niangalie kama nitapata, kumbe kila kitu kinapatikana.
Kama unavyoona hapa ndo kwenye kisima cha nguo nzuri. Kwa hiyo kama umeshafika tayari, naamini kila kitu kitawezekana na utapata vitu vizuri. Karibu.
Wow. Hii hapa imekaa. Wanasema kupendeza ni gharama, ila David Collection amesema utapendeza kwa bei nafuu. Njoo ujionee. Kwa mawasiliano zaidi tutafute kwenye namba hapo chini. David Collection, kiboko ya fashion.
Lakini kama umeamua kumpa kampani mbwa mwitu msituni, basi jifunze kupiga makelele.
Sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa naomba unisikilize pia. Unajua siku zote wasomi zaidi waga wanasema akili ni busara, na mimi waga napenda kutumia sana busara. Unachotaka kukifanya na kuomba tena, maana mimi pia swala la Angel kupotea linaniuzi. Yule ni mwanakijiji mwenzangu, afu ni mtu nilikuwa nimezoeana naye kama rafiki yani. Kwa hiyo nilitaka nikwambie kitu kimoja. Usipende kufanya mambo ambayo hayana uhakika. Ushauri ulitakiwa kwenda kwa mwenyekiti, umpatie pia malalamiko. Tushauriane, tumtafute wote kama wanakijiji. Yaani vitu kabisa, umakini ni kitu muhimu kwenye maisha ya binadamu. Alafu ukirudisha kumbukumbu zako nyuma kabisa, siku ile tulivyokutana njiani Pavilion, afadhali nimekutana na wewe. Hivi unajua inafika muda sisi kama wanaume tunapoteza hata muonekano wetu, tunashindwa kujua majukumu yetu ni ipi. Yaani toka nilipofika hapa sijabahatika kukuona kabisa, lakini nilikuwa nakutafuta sana. Hivi mbona familia yako inaingia kwenye majanga makubwa sana, afu wewe kama mhusika wa familia unashindwa kufuatilia hili jambo? Wewe uko very very busy, unashindwa kuangalia, hujui Masudi aiza Angel kama watoto wako, aiza kama Angel mdogo wako, hutaki kujua majukumu yao ni ipi na wanaendeleaje. Mdogo wako sasa hivi anapitia majanga mengi sana hapo nyumbani, lakini hutaki kujua.
Anakula, analala, wewe yote hutaki kujua. Pavilion, you have to be careful. Unatakiwa ujue majukumu yako ni ipi wewe kama mwanafamilia, aidha wewe kama msimamizi wa familia.
Kwa sasa hivi tuseme umeanza kuwa mwanafamilia yangu, si ndio? Mimi nikashangaa kwenda kwako mjini bro, utakuwa umekuja na mambo mengi. Kumbe kwenye kichwa chako ulikuwa umekuja na mambo ambayo ni ya kufuatilia familia yangu, si ndio? Kwamba wewe ndio unanifundisha mimi namna gani ya kuishi na familia yangu, ya kuishi na wadogo zangu, ya kuishi na mwanangu, si ndio? Ah bro, sikiza nikwambie. Jua kutofautisha. Sasa hivi wewe ni Isha na mimi ni Pavilion bro. Tuna tofauti. Angel ateseke, asiteseke, ni juu yangu mimi. Mimi ndio natakiwa nijue Angel anakula nini, anateseka kiaje. Sio wewe, paka tu mmoja tu. Ah, sikiza nikwambie. Haya maisha ni ya kwangu na familia yangu. Sitaki uyaingilie. Ukaribu wako wewe na Angel sitaki, maana nakuona unajisogeza sana. Lakini kama utashindwa kukata ukaribu wewe na Angel, basi utakuwa na sababu yako. Na kama una sababu yako, basi isubiri. Itakuja kweli. Pumbavu wewe.
Nilikwambia ndugu yangu, unakuwa busy sana, unashindwa kufuatilia hata jukumu ya familia yako, na nilijua kama hii kitu kitatokea. Sasa hivi mimi ndo nakuwa mbaya. Okay.
Nikwambie. Wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukajua wapi Angel alipo. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa una ukaribu naye. Maana wewe huwezi ukaweka ukaribu na Angel kwa bure tu bila sababu. Basi utakuwa ulikuwa na sababu yako ya ukaribu wako wewe na Angel. Sasa nataka tu nijue wapi Angel alipo. Basi. Hakuna cha kujitetea.
Kazi.
Hata sielewi kosa langu nini, e Bwana nione, maana kila kukicha ni vikwazo, wakati wa mvua yalitoka jasho. Mimi yatima, wazazi sina, shida nazopitia, yani machozi kila kukicha, mimi nalia, moyo nauma, yani ninateswa, yani mengi naonea.
Wewe si nilikufukuza darasani kwa sababu uende nyumbani. Mpaka muda huu uko hapa unafanya kazi gani? Wewe Masudi, sinaongea na wewe. Kwa hiyo unioni eh? Wewe mtoto una kiburi. Na hicho kiburi chako leo hii kinafika mwisho. Sijaja kiutani, bali niko serious. Nakwambia nenda nyumbani.
Acha nisimame nisije nikatafutia chini. Hivi mwalimu, unanitafutia nini? Ushanifukuza darasani. Ni kweli. Nimeamua sana kuja kupumzika hapa. Kuna tatizo gani?
Tatizo lazima iwepo. Kwa mwanafunzi kama wewe bado mtoto mdogo sana. Inabidi uende moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka nyumbani. Wewe unakuja kuikaa hapa, unatafuta nini hapa?
Mwalimu, kila siku utanipiga. Utanipiga, utanipiga. Na tukitaka pigana unakimbilia kwenye fimbo. Leo nakuomba, chukua bakora yako tia chini.
Ni fitina, ni fitina tu, ni fitina, ni fitina tu, ni fitina, ni fitina tu.
Kutwa mnarogana, fitina juu, kusengenyana, mabaya mnafanyiana, kurudishana nyuma amnaya. Hawe umeolewa, kazi ni umbea na kutoka nje. Aula, aula, aula. Kijiji nilichotoka nimekimbia uchawi, huku nilipofika kuna majanga oh. Kuna vitu nafanya bila kuelewa eh. Dunia amenigeukia eh. Hapa nilipo sielewi, sielewi, sielewi. Hivi uchawi una faida gani mniambie?
Ungekuwa mzuri ungelinda familia.